Timu ambayo inawapa furaha mashabiki wake pamoja na wanachama wake kiujumla ni Young Africans. Paredi hapa mjini Dar es Salaam, Young Africans wamechafua hali ya hewa. Nipo na Dosa la Traore. Bana Dosa, upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa. Naam, niambie.
Upo vizuri kabisa?
Namshukuru Mungu niko sawa. Niko sawa.
Tunaita Blue Monday ile.
Suti.
Jumatatu moja tulivu sana.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Jumatatu ya kibingwa kabisa. Tumependeza. Tuko sawa. Sanga TV, Bipo TV, Ngwale TV, Sony TV.
Tupo vizuri. Bana, karibu sana kama alivyozungumzia Dosa. Dosa, stori kubwa imekuwa ni Young Africans. Yanga ambayo imekuwa ndo timu tishio Tanzania kwa sasa. Yanga ambayo inaimbwa na watu wengi sana. Wachambuzi redioni ni kuizungumzia Yanga kwa mazuri. Tuanzie sasa mimi na wewe kuizungumzia Yanga baada ya kikombe cha tano cha CRDB kuwekwa kabatini pale Jangwani. Haya ni mafanikio kiasi gani kwa upande wa wananchi Young Africans?
Mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa na ni historia kubwa nyingine ambayo Yanga amekwenda kuitengeneza tena. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa Young Africans. Lakini pia nimpongeze sana mbunge mtarajiwa wa Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah. Niwapongeze sana technical staff, wachezaji na viongozi mbalimbali walioshiriki leo kama Young Africans, kama shabiki, kama wanachama tunapata na furaha. Furaha hii haija kuja bure. Furaha hii imetengenezwa, historia hii imetengenezwa. Ndio maana nikaamua kuchukua fursa hiyo kuwapongeza sana. Lakini ndugu zangu wanahabari, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana ndugu yangu, rafiki yangu Nasoro Yanga. Sisi huku mjini tunamuita Nasoro Kipuli, lakini hivi sasa jina lake kubwa anaitwa Nasoro Yanga. Salamu zangu kwake ni kwa kujitoa kimasomaso kwenda kuchukua fomu kugombania udiwani. Mafanikio makubwa, ni heshima kubwa, lakini Nasoro Yanga pia amekwenda kutuwakilisha sisi tunaozungumzia mpira wote kwamba yeye ni namba 1 kwenda kutunyanyua hususan kwenye majimbo na kata. Nimpongeze sana ndugu yangu Nasoro, hakika anastahili, anastahili kabisa. Watu wa Mbagala wataendelea kunufaika zaidi zaidi na Nasoro Yanga. Nasoro Yanga amechukua fomu ya udiwani
Fomu ya udiwani ni mafanikio makubwa sana.
makubwa sana na ni mafanikio ya kuigwa.
Kuona kama kijana kama Nasoro mzungumza football kutaka kuweka nia ya kuwa diwani.
Ndio maana nikasema Nasoro msimu huu amekuwa ni shabiki bora. Nasoro msimu huu amekuwa ni shabiki wa mfano. Lakini twende mbali zaidi, Nasoro Yanga msimu huu amekuwa ni shabiki mwenye maono na hisia kali kwenda kuwatetea wananchi wa Mbagala. Kwa hiyo mimi nimpongeze na nimshukuru na nimwombee sana kwenye harakati hizo, na tutamuunga mkono kwenye kumpigania katika hilo.
Tutamuunga mkono Nasoro Yanga kwa namna ambavyo ameweka nia ya kuwa diwani. Dosa, turudi kwa Young Africans. Nimekwambia ya kwamba mabingwa mara 4 mfululizo, vikombe vitano ndani ya msimu mmoja. Ukazungumzia ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio haya ambayo yamekuwa ni chachu upande wa pili wa Simba.
Mafanikio haya ni kwa Young Africans Saidi. Bingwa mara 4 mfululizo, makombe matano katika msimu mmoja. Ni heshima kubwa sana kwetu. Ni heshima kubwa sana kwa wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wote. Singano mdogo wangu. Ligi ya Tanzania mimi naifahamu. Ligi ya Tanzania kuna namna mimi naijua inavyoendeshwa. Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga kuchukua ubingwa mara nani ubingwa wa 5 kwenye msimu mmoja. Hii ni historia kwake, lakini sio historia kwa Simba Sport Club. Kwa sababu wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba alichukua ligi kuu mara 4 mfululizo, Simba akachukua ligi ya shirikisho ambayo hivi sasa tunasema CRDB Bank Federation. Wakati huo Simba anachukua hayo makombe, Simba alikuwa anacheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Ndio maana nikasema kama tukiamua kuweka kwenye mizani, bado tuweze tukasema Simba ana mzani mkubwa kuliko sisi.
Naomba uzungumzie licha ya Young Africans kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo na vikombe 5, bado hamfikii Simba kwa mafanikio.
Nimesema wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba alichotuzidi sisi alikuwa anakuna kucheza hatua za robo finali ya CAF Champions League. Inawezekana kama msimu ule Simba alikuwa bora zaidi. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba alikwenda kupanda renki za kafu. Singano upo?
Nipo nakuelewa.
Umeona utofauti huo? Utofauti umeuona? Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza tena Young Africans kwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenda ku level scoreboard. Inawezekana ikawa nyinyi wanahabari hamna kumbukumbu vizuri, lakini ukiangalia Yanga vizuri, Yanga sio story kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Naomba urudie kwa mara nyingine ya kwamba
Inawezekana ikawa nyinyi wanahabari hamjui historia vizuri, lakini kwangu mimi kwa kuwa na study mambo mengi, nasema Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo sio story. Story kubwa ya Yanga, narudia tena kusema, story kubwa ya Yanga sio kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Story kubwa ya Yanga ni kumfunga Simba mara 5 mfululizo. Bipo upo? Nimedadavua hapo.
Leo umebadilika leo.
Hakuna kipi ambacho amekifanya Young Africans ambacho Simba amekifanya.
Hakuna. Mwaka 1968, si ndio? Yanga anachukua ubingwa mara 5 mfululizo mpaka 74. Ili tupate kitu cha ziada kutoka kwa uongozi ambao unasimamiwa chini ya mbunge mtarajiwa wa Kigamboni, ndugu yangu, rafiki yangu Engineer Hersi, ni Yanga kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, mara 6 mfululizo.
Unatafuta uchawa Dosa.
Dosa, kuna namna ambavyo watu wanaizungumzia baada ya Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia vikombe 5. Yanga imezungumziwa ni kuwa klabu tishio sana Tanzania, lakini si hata Tanzania na barani Afrika. Kweli Yanga imefikia huko kuzungumzwa ni timu tishio barani Afrika na Tanzania?
Mwenye macho ambiwi tazama. Mwenye macho ambiwi Inawezekana kama nimejibu swali lako moja kwa moja.
Tazama.
Vipo upo?
Nipo.
Nimejibu moja kwa moja, mwenye macho ambiwi tazama. Si ndio?
Dosa leo umebadilika leo.
Nimekoje? Nikoje?
Leo umesimama kwenye Dosa wa Yanga.
Singano. Tuna ratiba paredi, tumalize haraka.
Nimekuuliza ya kwamba Yanga ndiyo mfano wa timu ya kuigwa.
Hey.
Inazungumzwa Yanga ni timu tishio si Tanzania tu hadi barani Afrika.
Unaweza ukaniaminisha wewe, si ndio? Lakini mimi ninachofahamu, ili uwe tishio kwenye bara la Afrika ni lazima ufanye makubwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumetolewa hatua ya makundi. Moja ya maumivu makubwa kama wana Yanga tunabaki nayo ni hayo. Tukiishi kimtazamo, wewe utabaki kwenye mtazamo wako kwamba Yanga ni tishio Tanzania, Yanga ni tishio East Africa Mashariki na Kati, na Yanga ni tishio kwenye bara la Afrika. Lakini tukija kwenye uhalisia, Yanga ni tishio East Africa Mashariki na Kati.
Yanga Dosa, ni timu ipi ambayo imefanikiwa ndani ya msimu huu? Watu wanaizungumza Young Africans kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo na kuchukua ubingwa na kuchukua vikombe 5. Imeonekana Yanga amefanikiwa sana msimu huu. Je, ni nani amefanikiwa? Simba na Young Africans, nani amefanikiwa zaidi? Simba ambayo imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika na Yanga ambayo imenyakua vikombe 5 msimu huu. Ipi timu ambayo imefanikiwa msimu huu? Nataka majibu yako wewe.
Mwanzo nilizungumza vizuri Singano, nikasema kama tukiamua kuweka kwenye partition, kila mtu amefanikiwa kwenye nafasi yake.
Una balance.
Hasi balance ndio kweli.
Traore.
Si ndio? Tukija kwenye mafanikio ya ndani, hakuna mtu anokataa kwamba Young Africa amefanikiwa kuliko Simba Sport Club. Si ndio? Lakini tukija kwenye mafanikio ya Afrika, huwezi ukaiondoa Simba kwangu mimi.
Kwa hiyo Simba yuko bora sasa hivi.
Wakati sisi tunacheza fainali Ya Afrika kule Algeria, si ndio? Sisi kwenye dari yetu tuliandika haya ni mafanikio kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo wewe Singano na wewe Bipo mtaungana na mimi, mwenye mafanikio Afrika alikuwa ni nani msimu huu?
Naomba utujibu wewe kwamba nani ana mafanikio makubwa Afrika msimu huu?
Kwa hiyo unamaanisha utasimama na wale kimataifa zaidi kwa sababu unajua kabisa timu yako haiwezi.
Singano legeze kamba, hatari eh?
Dosa, yupi amefanikiwa msimu huu kimataifa?
Kimataifa Simba amefanikiwa.
Eh? Na lengo kubwa ni lipi? Young Africans wamekuwa wakifanikiwa sana ndani, lakini nje kumekuwa na changamoto. Ni wazi project ya Simba kimataifa hivyo vizuri kuliko Young Africans?
Msimu ujao kama Young African tutakuja vizuri zaidi.
Jibu swali bwana.
Swali gani hapo nijibu?
Project ya
Nani amefanikiwa zaidi Afrika? Nimesema Simba. Kwa sababu amecheza fainali ya kombe la shirikisho, si ndio? Wewe kataa Simba hajacheza fainali ya kombe la shirikisho.
Dosa, ulikuwa unazungumza kwamba wanakuwaga wanagawana mafanikio. Ni wazi kwamba Simba amechukua kimataifa na Yanga amechukua ndani.
Nimezungumza vizuri mwanzo, inawezekana tu amnielewi ninavyojibu.
Hebu tueleweshe hapa.
Yanga amefanikiwa kwenye mashindano ya ndani, si ndio?
Okay.
Amechukua ubingwa wa ligi kuu, si ndio? Amechukua nani kombe la muungano, si ndio? Amechukua ngao ya jamii, si ndio?
Toyota
Amechukua na nani na nini? CRD Bank Federation, si ndio?
ngao ya jamii.
Makombe mangapi? Matano, si ndio?
Of course.
Ndani amefanikiwa.
Okay. Kwa hiyo kwenye timu ya kimataifa tunakubali kwamba Simba yuko vizuri zaidi na anaitangaza nchi.
Nikasema msimu huu, msimu uliomalizika, sio msimu ushamalizika, si ndio? Msimu umalizika, timu kutoka East Africa Mashariki na Kati iliyofanikiwa kwenye mashindano ya Afrika ni Simba.
Okay. Na tabaki kuwa bora.
Moja, kwa sababu amecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho. Pili, amecheza fainali ya kombe la shirikisho, si ndio? Mnataka kusema nini?
Hii project ya Simba, watu wanasema kwamba Simba lengo lake sasa hivi sio kufanya vizuri ndani, bali ni kimataifa. Young Africans kimataifa wamekuwa na suasua.
Hakuna jambo ambalo limeumiza wana Simba kama kukosa ubingwa wa ligi kuu.
Kuliko.
Project ya kwanza yoyote kwenye mashindano.